إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tuko kwenye aya ya 37 mpaka aya ya 20 katika suratu Yasin, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa ayatu lahumul lailu, na usiku ni ishara kwao, naslakhu minhu nahara, tunauvua humo mchana, fa idha hum mudhlimun, mara wao wanakuwa gizani. Washamsu tajri limustaqarri laha, na jua linakwenda kwa kiwango chake ama kwenda kwa vituo vyake. Dhalika taqdiru al-azizi al-alim, hayo ni makadirio ya Mwenyezi Mungu mshindi mwenye nguvu, al-alim, Mwenyezi Mungu mwenye kujua. Walqamara qaddarnahu manazila, na mwezi tunaupimia vituo. Hatta aada kalurjuni alqadim, mpaka ukarudi au mpaka ukarudi ukawa kama mfano wa karara la zamani au karara nyonge, kwa mujibu wa baadhi ya aqwali almufassirin. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar, haiwi jua kuufikia mwezi ama kupambana na mwezi ama kugongana na mwezi. Wala lailu sabiqu nahar, wala usiku kuuchangulia mchana. Wa kullun fi falakin yasbahun, na kila moja kati ya hivyo ama vyote viko kwenye anga vyaogelea, na kila moja imeshika barabara yake iliyopangiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ni aya ya 37 mpaka aya ya 40 katika suratu Yasin tunaoitafsiri. Kwenye aya hizi Ibn Kathiri katika tafsiri yake juzu ya 6 safha 598 anasema wa minadalalati lahum, katika miongoni mwa dalili kwao walimwengu, ala qudratihi ta'ala alazima, juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, uwezo wa juu, uwezo ulio mkubwa. Khalqul laili wan nahar, ni hili la kuumba usiku na mchana. Yani Ibn Kathir asema katika dalili ambazo zathibitisha kwa walimwengu uwezo mkubwa wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal ni hili la kuumba usiku na mchana. Hadha bidhalamihi, Ibn Kathir asema Huu kwa giza lake, yani usiku kwa giza lake, wa hadha bidhiyaihi, na mchana kwa mwangaza wake. Wajaalahuma yataaqabani, Mwenyezi Mungu akajalia usiku na mchana hupishana, zote mbili zapishana. Yajiu hadha, unakuja huu, fayadhhabu hadha, mwingine ukaondoka. Wayadhhabu hadha, na huu ukaondoka. Wayajiu hadha, ukaja huu. Yani kwa maana usiku ukiingia, mchana unaondoka, mchana ukiingia, usiku unatoa nafasi, kwa kuwa zote mbili yataaqabani, zapishana. Ibn Kathir asema, kisha kathibitisha kama Mwenyezi Mungu kusema yughshi llaila nahara, anaufinika usiku kwa mchana, yatlubuhu hathithan, ufuatao kwa upesi upesi. Aya 54 katika suratu Al-Araf. Kwa kuwa hufuatana na kupishana kwa upesi upesi, usiku ukiingia kwa nidhamu yake, ukiondoka mchana unafuata. Haya ni maneno ya Ibn Kathir katika tafsiri yake kwenye aya 37 mpaka kwenye aya ya 40. Ahmad Mustafa Al-Maraghi katika tafsiri yake naye asema safha 102 juzu ya 22, asema inna taaquba al-laili wan-nahar, hakika kupishana usiku na mchana, ala dhahri al-basita, kwenye mgongo wa ardhi hii, min akbari al-adilla, ni katika dalili kubwa sana, ala qudrati al-Maula subhanahu, juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yani kupishana usiku na mchana. Asema mwenye tafsiri al-Maraghi ni katika dalili kubwa juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa fihi ibratun liman ya'i wa yafhamu, na ndani yake pana mazingatio kwa mwenye kuhifadhi na mwenye kufahamu. Hili usiku mchana, siku mchana, pana mazingatio kwa mwenye kuhifadhi na pana mazingatio kwa mwenye kufahamu, na tutaeleza mazingatio gani. Wa innal ba'tha wan nushura, kisha sema na hakika hili la kufufuliwa na la kwenda kuhisabiwa na kulipwa mwanadamu kwa amali alizozitenda, min aisaril umuri alayhi subhanahu, ni katika mambo ambayo ni mepesi kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Yani hili la kufufua na la kuhisabu na la kumlipa mtu kama astahiki pepo ama astahiki moto, ni katika mambo ambayo ni mepesi sana kwa Allah tabaraka wa taala. Akaendelea kusema wa fi dhiyai sururun wa ladha, katika mwangaza huu mchana tulionao, mwangaza, sururun, pana furaha, wa ladhatun, na pana ladha, wa rahatun linnafs, na pana raha katika nafsi. Yani humtana kwetu ni furaha na ni ladha na ni raha ya nafsi. Wa sa'yun ala rizqi, na ndiyo kwenda mbio mtu kutafuta riziki. Kwa hivyo hili la mtana na huu mwangaza, kwa haya yaliyoelezwa na mwenye tafsiri, kisha asema ni nafasi ya mtu kwenda mbio kutafuta riziki. Wa fi zawalihi, na katika kuondoka kwake, yani mchana kuondoka, wahshatun, huwa ni utisho, wanqibadhun, na ni kukunjana, tash'uru bialamihi nufusu, nafsi huhisi uchungu. Yani ukiondoka mchana, giza likiingia, hudhihiri utisho na kukunjana kunjana, na nafsi zikahisi utungu. Kama anna fihi tarkan lilamali alladhi bihi qawamu lhayat, anasema kama ambavyo mchana ukiondoka huwa mtu ni kuacha kazi ambayo ndiyo msingi wa maisha yake. Haya yakasemwa na Ahmad Mustafa al-Maraghi katika tafsiri yake. Kisha hapa kalithibitisha Kwa aya ya 71 mpaka aya ya 72 katika Suratul Qasas. Hili la kusema mwangaza ni furaha na ni ladha na ni raha ya nafsi na ni mbio za mtu kwenda kutafuta nafsi. Mwangaza ukiondoka ni utisho na ni kukunjana na ni kuhisi nafsi kuhisi matungo, bali mtu ni kuacha kazi ambayo kazi hiyo ndiyo msingi wa maisha yake. Naam, wapi ibra tunapata katika usiku na mchana na kugeuka kwake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna alilolifanya ambalo si manufaa kwa mwanadamu. Jua na mwezi ni manufaa kwa mwanadamu, usiku na mchana ni manufaa kwa mwanadamu. Ndipo Mwenyezi Mungu katika Suratul Qasas aya 71 mpaka aya 72 kaeleza kuwa aweza Mwenyezi Mungu kuwatesa nyinyi kupitia kwa usiku, vile vile kuwatesa nyinyi kupitia kwa mchana. Akamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, waambie hao umma wako, qul araaitum, sema mwaonaje. Maana tuambiwa sisi, qul, sema Muhammad, kuambia umma wako, araaitum, mwaonaje nyinyi, in jaala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yaumil qiyama, atakapowafanyia Mwenyezi Mungu usiku kuwa ni milele mpaka siku ya Kiyama. Mwaonaje Mwenyezi Mungu akaufanya usiku siku zote milele, sarmadan abadan ila yaumil qiyamati, mpaka siku ya Kiyama. Kwa maana iwe ni usiku tu, hakupambazuki. Man ilahun ghairullah, ni mola gani asiyekuwa Allah? Yaatikum bidhiyain, atakayewaletea nyinyi mwangaza wa usubuhi. Afala tasmauna, basi hamuzisikii aya za Mwenyezi Mungu? Anasema mwaonaje Mwenyezi Mungu akaufanya usiku sarmadan ila yaumil qiyama, ikawa hakupambazuki tu, walala ukijigeuza huku ukijigeuza huku, bado usiku umo tu. Namna unavyofanya usiku bado umo. Mwenyezi Mungu asema ni mola gani asiyekuwa Allah atakayewaletea nyinyi mchana usubuhi mwangaza, basi hamusikii? Ina maana kupitia kwa usiku twaweza kuadhibishwa sisi, na adhabu yenyewe ikawa ni adhabu ya usiku siku zote, hakuna kupambazuka, na huwezi wewe kukishika kitanda milele. Kwenye mabadiliko ya kusi tu na kaskazi, kwenye kurefika usiku na kukunjika mchana, ama kurefika mchana kukunjika usiku, pia huwa huna dira we mwanadamu, kwa sababu mwanadamu desturi yake hana aliwezalo katika dunia hii. Mwanadamu hana aliwezalo, ni ukaidi tu kuwa mkubwa. Yatamanna almar'u fi saifi shitaa, hutamani mwanadamu kasikazi akatamani kusi. Yatamanna almar'u fi saifi shitaa, hutamani mwanadamu kaskazi kutamani kusi, na akawa hulalamika joto tu, hakulaliki, hakuna tadaruki yoyote, afadhali inyeshe mvua tena isitoke. Na wakati unapoitamani mvua sema tena isitoke, anga kidogo hii hewa ianze kugeuka. Ni hiyo yatamanna almar'u fi saifi shita, fa idha jaa shitau, kusi kija, ankarahu, huipinga mvua tu kama Pemba. Alokuambia kwamba kwa Pemba kuna mvua nyingi ni nani? Si umetamani wewe kaskazi, umetamani kaskazi, wataka kusi. Kusi ikija basi mvua tu hakutokeki, na utakuta mvua ikiendelea pengine siku moja tu, mtu kutoka nyumbani kwake yuaja stage, yuaja anasonya, anasonya nasonya kweli kweli, maanake kama kwamba kwa Mungu amemtahfashi, na alitamani na akalalamika. Fa idha jaa shitahu ankarahu fahuwa la yardha bihalin wahid, mwanadamu haridhiki kwa hali moja, mwanadamu haridhiki kwa hali moja.
Qutila linsanu ma akfara, amelaaniwa mwanadamu kwa kukufuru kwake. Amelaaniwa mwanadamu kwa kukufuru kwake kwa sababu hana ustahimilifu, hana uvumilivu, hawezi lolote. Ni munkirun lini'amillah, ni mpinzani wa neema za Mwenyezi Mungu, hana shukurani. Kusi manufaa kwako, bali kaskazi pia manufaa. Usiku manufaa kwako, mchana ni manufaa kwako. Na manufaa haya yakawekwa wazi na Qur'ani tukufu. Angalia mfunzo kamili la aya zote katika suratu Yasin. Kila aya zina mkondo wa mafunzo ambayo hukuyapata kwenye aya nyingine. Ndipo ikawa mwenye alohai ndiye wa kunufaika na suratu Yasin. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumweleza mwanadamu kwamba hana ustahimilifu, hawezi kudumu kwenye hali moja. Shekhe, angalia mwanadamu akipata utajiri ni udhia, akiwa maskini mbala. Mwanadamu akishiba ntabu, akiwa na ndankero, hana namna ambao hana hakupatikani malalamiko. Hakuna kwa mvua nyingi, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wala hakuna kwa ukame, alhamdulillahi ala kulli hal. Hakuna haya, hakuna mizani kwenye dira pande zote zinrudishie mwanadamu kheri kwa pande zote, kwenye shari na kwenye kheri zote ziwe ni kheri kwake. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema, ajaban li amri lmu'min, ajabu kwa maana mbwa kustaajabiwa jambo la mu'min, hakika mambo yake yote ni kheri. Angalia Mtume saa sallam as-sadiqul masduq asema ajabu kwa jambo la mu'min, mambo yake yote ni kheri, lakini hili halipati yoyote isipokuwa mu'min. Vipi yote yawe ni kheri? Afikiwapo na shari husubiri, ikawa ni kheri kwake. Afikiwapo na kheri hushukuru, ikawa ni kheri kwake. Sasa kwenye kushukuru katika kheri ni kheri kwake, kwenye kusubiri katika misiba ni kheri kwake. Hii ni dalili kwa mujibu wa neno la Mtume ya kwamba hakuna shari kwa mu'min, hakuna shari kwa mu'min. Kwa mu'min mambo yake yote ni nini? Ni kheri kwa mujibu. Lakini je, mwanadamu uko kwenye dira hizo? Hayuko katika dira hizo. Fa amma linsanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Hapo furaha, furaha kwa kupacha. Twende kinyume chake. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Pale Mwenyezi Mungu anapomuonja mwanadamu akankirimu akamfanishia mambo yake, hapo huwa hupicha akichangaza, rabbi akraman, Mungu wangu amenikirimu, sina wasiwasi. Lakini mtihani ukigeuka, upepo ukigeuka, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, ama Mwenyezi Mungu anapomuonja akampa dhiki tu katika riziki zake kidogo, ikawa hisabu haziingiani na vile alivyozoea, fayaqulu rabbi ahana, Mungu amenisahau, Mungu amenisahau. Umeona kwamba kwa mwanadamu si stahimilifu. Ndipo pale kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf, kuna katika watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kishaka shaka, hawana uyakini katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Asemaje? Anapofikiwa na kheri itma'anna bi, hutulia na akafurahi, ndiyo hiyo rabbi akraman. Anapofikiwa na fitna inqalaba ala wajhihi, hugeuza nyuso zake na kukunja uso wake, kuonyesha sura za kutoridhika na vile alivyosibiwa. Mwenyezi Mungu asema khasira dunya wal akhirah, mtu huyu amekhasirika duniani na akhira. Dhalika huwa alkhusranu almubin, huko ndiko kukhasirika kuliko wazi. Mwanadamu hawezi Kusubiri kwa jambo lolote. Ndipo ikawa usiku iwe siku zote ni usiku tu, mwanadamu hawezi, bali mchana uwe ni mchana tu siku zote pia hawezi. Na Allah tabaraka wa taala aweza kutuadhibu kupitia kwa usiku na mchana. Ndipo hapa kauliza swala kumwambia Muhammad, qul, sema, kwa maana kuambia wafuasi wako, araaitum, mwaonaje, in jaala Allahu alaykum al-laila sarmadan ila yaumil qiyama, atakapowafanyia nyinyi Mwenyezi Mungu usiku kuwa ni milele mpaka siku ya Kiyama. Man ilahun ghairu Allahi yatikum bidhiya, ni mola gani asiyekuwa Allah atakayewaletea mchana, atakayewaletea mwangaza? Afala tasmauna, basi hamusikizi nyinyi, hamusikii? Akasema tena Mwenyezi Mungu, qul, sema Muhammad, araaitum, mwaonaje, in jaala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yaumil qiyama, atakapowafanyia Mwenyezi Mungu mchana kuwa ni milele mpaka siku ya Kiyama. Man ilahun ghairu Allahi yatikum bilailin taskununa fi, ni mola gani asiyekuwa Mwenyezi Mungu atakayewaletea usiku mupate kujipumzisha? Afala tubsiruna, basi hamuoni, hamuzingatii? Hapa ina maana mchana Mwenyezi Mungu kaufanya uwe ni taabiko kwa mwanadamu na kujisumbua katika kutafuta riziki za halali. Usiku Mwenyezi Mungu kaufanya ni pumziko la mwanadamu baada ya usumbufu wake wa mchana. Na hayo si yangu mimi, ni mbele ya hii aya. Asema Allah, wa min rahmatihi, na katika rehma zake Mwenyezi Mungu, jaala lakumul laila wan nahara, amewafanyia nyinyi huu usiku na mchana, litaskunu fihi, ili mupate kutulia katika usiku na mupate kujipumzisha katika usiku, walitabtaghu min fadlihi, na ili mupate kutafuta fadhila zake mchana, wala'allakum tashkurun, kwa hakika mutashukuru. Kwa hivyo ina maana mchana wasumbuka, ukenda ukasunuliwa na kusumbuliwa na kurukiwa na kutukanwa, lakini ukawa umestahimili tu, unataka upate riziki zako za halali kwa siku. Usiku ukawa nkujipumzisha usumbufu uliopata mchana. Ndipo Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine akasema, waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara maasha. Waja'alna al-laila libasa, tumejalia huu usiku kuwa ni vazi unawafinika nyinyi, giza lake linawafinika. Si usiku kuwa vazi kisha ukaotembea uchi kama mwanga. Vaa nguo usiku ni vazi, lakini ni kinaya hiki cha kuwa hukusitiri. Waja'alna an-nahara maasha, akaufanya mchana ndiyo njia ya kutafuta nini? Kutafuta maisha. Kwa hivyo usiku ni mapumziko. Waja'alna naumakum subata, tukaufanya usingizi wenu ambao ni usiku ni raha na ni mapumziko na ni starehe, na ni kweli. Ndipo ambapo alosumbuka mtana asisone usiku, hoho kitafuta kisha kwa wepesi, manake mtana asumbuke kwenda kutafuta riziki. Mwenyezi Mungu amkundulie riziki kwa kiasi cha siku, kisha riziki ile ya 200 au 400 aliyoipata usiku waikeshe kwa gati. Sikutafuta wazimu kwa haraka haraka. Angalia maskini mwanadamu, 300 za halali kwenda akazifanyia haramu usiku. Akizikosa hizo 300 mtana, usiku atalalamika. Ndipo uko tayari kwenda kumtoa mke wake ndiye akaweke rahani kwa Mmeru, aweke rahani kwa Mmeru amletee yeye gati. Hawa ni wale watu ambao hawakumbuki neema za Mwenyezi Mungu. Watu wa magati hawakumbuki neema za Mwenyezi Mungu. Watu wa magati hawana shukurani. Huangalia hata sura zao zimebadilika kwa gati. Wamekosa sura watu wa magati, kana wenye lisha. Lakini basi tu serikali haitaki kujenga jela Iwe njela watu wa magati alis kadhalik. Na ukisema hivyo watu nakwambia huwa wakipara kweli kweli, huvawa huudhika kisema hiyo, lakini hata sijali mkiudhika, mutafanya dhishaa kwa gati na dhishaa tayari zishawaingia. Hakuna mwenye anayekula gati ambaye ana umakinifu. Kila ukimwangalia hizi dofori zimetoka nini? Hakukumbuka neema za Mwenyezi Mungu. Mtana husumbuka, usiku hapumziki, hukesha. Inatakiwa hawa siku zote kama namna ambavyo usaga sana na kila katika mihadhara wasagwe kweli kweli, pangine hasa huenda wakakumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaata ukorofi huo ulevi ambao umekuja kutuharibia mujtamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kututesa kwa usiku, usiku ukawa sarmadan ila yaumil qiyama. Lakini angalia hapa, kisha katubainishia kwamba mchana ni njia ya kutafuta riziki za halali, usiku ni kuingia kwenye mapumziko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha katuambia waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn, tumeufanya usiku na mchana ni ishara mbili za kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sio mchezo Sheikh. Wewe ukishtuka uko kwenye giza, mara uko kwenye mwangaza, ni ishara mbili za kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu asema famahauna ayatal laili, tukafuta ishara ya usiku. Kufuta ishara ya usiku ni kuuondosha ule usiku. Waja'alna ayatan nahari mubsiratan, tukafanya ishara ya mchana ndiyo mwangaza. Kwa lengo gani? Litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mupate kutafuta fadhila zitokazo kwa Mola wenu. Huwezi kutafuta fadhila za Mungu gizani. Atafuta uruzuku gizani mwizi. Mu'min hatafuti ruzuku gizani. Ya kazi gani? Angalia mizani tulopewa. Mwenyezi Mungu sema famahauna ayatal layl, tukafuta ishara ya usiku. Waja'alna ayatan nahari mubsiratan, tukafanya ishara ya mchana kuwa ni mwangaza. Litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mutafute fadhila zitokazo kwa Mola wenu. Fadhila zitokazo kwa Mola wenu, kwa maana mutafute riziki za halali. Kisha angalia, walitaalamu adada sinina walhisab, na ili mupate kujua idadi ya miaka na hisabu. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu tumekipambanua wazi wazi. Kwa hivyo ina maana hizi hisabu, kujua miaka, kujua miezi, siku za wiki, siku za mwaka, zote zimekuja ni natija ya kugeuka usiku na mchana na kutembea jua na mwezi kwenye vituo vyake ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kavipangia. Ikatoka natija kubwa ya watu kuelimika mpaka kujua mahisabu, mpaka mwanamke pia kujua hisabu ya ada zake, mwanamke kujua hisabu ya kukaa kwake eda. Zote zimechomoka kwa neema hizi, ashamsu walqamar, ashamsu walqamar wallailu wannahar, ndizo natija ambazo zimempa mwanadamu elimu. Ndipo akasema kwenye usiku na mchana, ambayo ni ishara kubwa za kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu, musifanye hivi tulivyovitaja miungu. Na kwa kuwa mwanadamu huu usiku kuna watu namna wanavyoitakidi kupitia kwa usiku, mchana kuna itikadi kupitia kwa mchana, kwa sababu kuna watu wanaitikadi kupitia kwa mwangaza, bali kuna watu wanaitikadi kupitia kwa giza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kathibitisha hizi ni alama na ishara za kuthibitisha uwezo wake. Wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, katika alama zake na katika ishara za kuthibitisha uwezo wake Allah, al-lailu wan-nahar ni usiku na mchana.
Pamoja na kule kugeuka kwake, washamsu walqamaru, na jua na mwezi, ni katika ishara za Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu asemaje? La tasjudu lishamsi, msilisujudie jua. Kuna watu wanaabudu jua. Wala lilqamari, wala musiusujudie mwezi. Hufai kulisujudia jua wala hufai kuusujudia mwezi. Afai kusujudiwa ni nani? Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, msujudieni Mwenyezi Mungu aloumba hivyo. Msujudieni Mwenyezi Mungu aloumba usiku, aloumba mchana, aloumba mwezi, aloumba jua, aliyeumba nyota. Huyo ndiye afai kusujudiwa. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa kweli nyinyi peke yake munamwabudu. Lakini ni ukweli nyinyi peke yake munamwabudu? Kwa nini hivyo? Kwa sababu sisi hutangaza kwenye swala tano, vipindi vitano, tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni kwa kuwa peke yako tunakuabudu na peke yako tunataka msaada. Khalas, ukitaka msaada kwa mwingine umemdanganya Mola wako. Ukimwabudu mwingine umemdanganya Mola wako. Ndipo na hapa alipoika katazo la tasjudu lishamsi wala lilqamar, kasemaje? Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Mwenyezi Mungu asema fa inistakbaru, iwapo watafanya kibri, iwapo watafanya ujauri na kumsujudia Mwenyezi Mungu, wakasujudia hivi visivyostahiki kusujudiwa, falladhina inda rabbika, wale ambao wako kwa Mola wako, yusabbihuna lahu billaili wan-nahar, wanamsabihi yeye usiku na mchana, wahum la yasamun, na wao hawachoki, ambao ni malaika. Yani nyinyi mkifanya kiburi, kwa maana tuambiwa sisi wanadamu, nyinyi mkifanya kiburi na kumwabudu Mungu peke yake na mkawa munaabudu vingine, basi mujue wale walioko kwa Allah tabaraka wa taala ambao ni malaika wanamsabihi yeye usiku na mchana, wahum la yasamun, tena hawachoki kabisa. Sasa ina maana kwenye usiku na mchana ikiwa mfaida kwetu, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu aweza kutuadhibu kupitia kwa viwili hivyo, ni kwa kuwa mtu atumie vyote kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndipo ukaona hata usiku pana ibada, hata usiku pana visimamo. Mwenyezi Mungu kawasifu watu ambao wanafanya ibada usiku, innal muttaqina fi jannatin wa na'im, hakika wacha Mungu watakuwa katika pepo na neema. Akhidhina ma atahum rabbuhum, watapokea yale walopewa na Mola wao. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, hakika walikuwa kabla ya hapo wao ni watu wema. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa ni uchache sana usiku kulala. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na nyakati za kuladaku wao huwa wanafanya istighfari, wameamka hufanya istighfari. Kwa hivyo watu hawa kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa ni uchache sana kulala usiku, na nyakati za kuladaku wao wanafanya istighfari. Ni usiku huo watu wanaotumikia kwa kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Ndipo kwenye aya ya 6 ya suratu Yunus Mwenyezi Mungu kasema, inna fi ikhtilafi al-laili wan-nahar, hakika katika kukhtalifiana usiku na mchana, wama khalaqa Allahu fi samawati wal ard, na alivyoviumba Mwenyezi Mungu mbinguni na ardhini, la ayatin liqaumin yattaqun, ni ishara hizo kwa wacha Mungu, ni ishara kwa watu ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye aya nyingine kasema, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kukhtalifiana usiku na mchana, la ayatin liulil albab, ni ishara na ni dalili kwa wenye akili. Mwenyezi Mungu asema la ayatin liulil albab, ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu usiku na mchana hakuumba suda kiupuzi, lakini hizo ni dhana za makafiri. Dhalika dhannu alladhina kafaru, Lakini mu'min hawi na dhana ya kwamba Mwenyezi Mungu kaumba usiku na mchana bila faida yoyote. Ndugu zanguni, aya zinazotafsiri aya hii ambayo inasema wa ayatu lahumul lailu naslakhu minhu nahar ni nyingi sana, kama Mwenyezi Mungu katika aya 62 Suratul Furqan pana aya kuitafsiri hii. Vile vile pana aya ya 6 katika Suratul Hadid, pana aya ya 26 katika Suratu Al-Imran, pana aya ya 3 katika Suratul Ra'd, pana aya ya kwanza na ya pili katika Suratul Layl, pana aya ya 54 katika Suratu Al-A'raf. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuonyesha faida na ishara za kuthibitisha uwezo wake kwenye usiku na mchana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kasema washamsu tajri limustaqarrin laha, washamsu tajri limustaqarrin laha, na jua linakwenda kulingamana na vituo vyake ama na kiwango chake. Dhalika takdiru lazizi lalim, hayo ni makadirio ya Mwenyezi Mungu mshindi, Mwenyezi Mungu mwenye kujua. Sasa hapa ndugu zanguni, kuanzia wa ayatu lahumul lailu naslakhu minhu nahara, miujiza na ishara siku zote hupewa walo hai ili wapate kuzingatia. Ukizingatia kisha utumie vile ambavyo hukuwa na mazingatio kabla, uvitumie itakiwavyo kutumia kwa kuzingatia, kwa kuwa ni mtu na akili yako na ni mtu hai. Ina maana masala ya kugeuka usiku na mchana, masala ya mchana kujisumbua kwa kutafuta riziki, usiku ukajipumzisha, yahusiana na mtu gani? Yahusiana na al-ahyau ama inahusiana na al-amwat? Naam, maiti, al-ahya, ndivyo sivyo? Ndivyo tukawa nataka hii sura tuielewe hivi itakiwavyo. Hii sura haihusiani na maiti jamani, sura inahusiana na walo hai. Maiti tainuka ende akatafuta ruzuku mtana, antafutie nani? Usiku kisha ende akajipumzishie vipi na tayari ushakatika uhai wake? Hii na maana hata twajichekesha sisi ikitumika hii sura kwa watu ambao ni wafu. Ni itumike kwetu shekhe, tuwe mahodari wa kulima, tuwe mahodari wa kubuni, tuwe mahodari wa mifugo, tuwe mahodari wa biashara, tuwe mahodari wa kutafuta vya halali, kwa sababu sura mwanzo mpaka mwisho atufundisha hayo. Hayahusiani na alokufa, yahusiana na alo hai, ndugu zanguni. Haya sasa hapa kusema washamsu tajri limustaqarri laha, hapa sitakwenda kwa kina kwa sababu siko kwenye ukanda huo, siwezi kwenda kuwadondolea mambo ambayo ni wenye elimu wa kisayansi katika makala yao ya kusema washamsu tajri limustaqarri laha. Pengine haya tunawaachia wanafunzi wetu ambao wametuzidi kwenye fani hiyo. Tunaweza kana siku nyingine inshallah kwenye washamsu tajri limustaqarri laha tukampa nafasi mwanafunzi wetu Mr. Shebe, na akaweza kuidondoa vizuri wanasayansi wakasema nini katika washamsu tajri limustaqarri laha. Mimi nitakwenda kwa mujibu wa aqwalul mufassirin, wanatafsiri walivyosema, na wakati mwingine la mwanasayansi huungana na Qur'ani, sisi twapitisha likawa hakuna wasiwasi. Likipingana hatushiki lake, tutashika la nani? Tutashika la Mwenyezi Mungu. Sasa hapa kaulizwa Mtume alotutafsiria sisi Qur'ani kwenye washamsu tajri limustaqarri laha, na jua linakwenda kwa kiwango chake ama kwa vituo vyake, dhalika takdiru lazizi lalim. Akaenda walqamara qaddarnahu manazila hatta ada kalurjuni alqadim, mpaka aya 40, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala lleilu sabiqu nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Asema hii washamsu tajri limustaqarri laha, mustaqarri laha, wanavyoni wa tafsiri wanasema huwa intihau sairiha, Ni kule kwisha mwendo wake jama, jua kwisha mwendo wake. Wa huwa ghayatu irtifaiha fi samai fi saif, husema ni kile kikomo cha kuinuka kwake mbinguni katika wakati wa kaskazi. Wa huwa aujuha, ndio huko kuwa juu kwake. Thumma ghayatu nkhifadhiha, kisha kile kiwango cha kuwa kwake chini, fi shitai, katika zama za kusi. Wa huwa alhadid, ndilo hilo jua kuwa liko chini. Wa muntaha sairiha, wanavyoni wasema kikomo cha mwendo wake huwa yauma alqiyama, ni siku ya Kiyama. Yabtulu sairuha, mwendo wake utabatilika. Wataskunu harakatuha, na harakati zake zitulie. Watukawaru, kisha likunjwe kunjwe jua. Wayantahi hadha alalamu ila ghayatihi, na dunia hii iishe kwenye kikomo chake. Hapa ni kauli ya mwanatafsiri asema ya kwamba washamsu tajri limustaqarri laha, hii mustaqarri laha ni kule kwisha harakati zake. Kwanza sisi kwa mujibu wa Qur'ani ni wa kufahamu kwamba likulli naba'in mustaqar. Kwenye nyingine nasema likulli naba'in mustaqar, kila habari zozote zitakuwa na utulivu, zitatulia, na kila haraka za mwanadamu zitakuja kutulia. Harakati za mwanadamu zitafika kikomo chake, itatulia. Na huu ulimwengu una kikomo chake. Pana kitabu kamili juzu mmoja nzima kwa unwan Nihayatul Alami, kwisha kwa dunia. Huyu mwenye kitabu amezungumza kikomo cha dunia, mwisho wake, harakati za wanadamu zote zitatulia. Sasa najua itafikia kikomo chake, harakati zake zitulie. Kukasemwa, baadhi ya wanatafsiri wakasema annaha la tazalu tantaqilu fi matali'iha as-sayfiyya, haliachi kuwa lenye kugura jua kwenye matoko yake kwenye wakati wa kaskazi, ila muddatin la tazidu alaiha, kwenye muda ambao hauwezi kuzidi, kulingamana na kile kile kipimo alichopima Mwenyezi Mungu na kulingamana na vile vile vituo alivyovipanga Mwenyezi Mungu kupangia jua. Thumma tantaqilu min matali'i shita, kisha kugura kwenye kutoka kwake wakati wa kusi, ila muddatin la tazidu alayhi, kwenye muda ambao pia hauzidi juu ya muda kama huyo, kwa maana kwa ule ule muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaupangia. Lakini kuna walozungumza kuhusu kutembea jua, kwenda kutembea kwenye vituo vyake ndiyo pia sababu ya hii ardhi kwamba kuwa inakutembea kwake. Nikasema ni ukanda huo wa wajuzi wanaojua fani hiyo. Lakini Aba Dharr alimuuliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuhusu washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru alaziz alalim. Asema Abi Dharr radiyallahu anhu, asema kuntu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam fil masjidi, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika msikiti. Abi Dharr ya hadithia, inda ghurubi shamsi, wakati wa jua kutwa. Asema faqala ya Aba Dharr, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia, ewe Aba Dharr, atadri aina taghrubu shamsu, wajua jua latoya wapi, linakutwa wapi jua, linaelekea wapi jua linapokutwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza nani? Abi Dharr, na wako msikitini wakati wa jua kutwa. Akamuuliza Abi Dharr, ikasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye mjuzi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye anajua jua likitwa linaenda wapi na mtume wake. Qala, akasema fa innaha tadhhabu hatta tasjuda tahta al-arshi, hili jua huenda mpaka likasujudu chini ya arshi. Sasa sisi tutashika hivyo kwa sababu ndivyo alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Japokuwa hizi ulum asria zitakuja kuchangia zitoe faida kutumikia elimu za sharia, lakini la sharia litabaki pale pale. Mimi kiulizwa pahala popote na yoyote Muislamu akiulizwa, ni wa kusema ya kuwa Mtume Muhammad ambaye ni mufassirun bikitabillah, ni mubayinun likitabillah, ametuambia kwamba kuwa jua linapokutwa huenda likapiga sijda chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kisha Mtume kamwambia Abi Dharr, fadhalika qauluhu, hili ndilo neno lake pale Mwenyezi Mungu aliposema washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdirul azizil alim. Imamu Bukhari katika kitabu Tafsir, mlango babu washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdirul azizil alim, juzu ya 8 safha 402, asemaje? Asema mustaqarruha tahta al-arshi, ile kutulia kwake ile pale Mwenyezi Mungu limustaqarri laha, ni pale pahala ambapo hutulia hili jua, asema ni tahta al-arshi, ni chini ya arshi. Sasa sikiza matokeo ya riwaya alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwambia Abi Dharr, hili ndilo neno la Mungu kusema washamsu tajri limustaqarri laha, ni jua kutwa kwenda kupiga sijida chini ya arshi ya Allah tabaraka wa taala. Asema fa innaha tadhhabu, hili jua huenda hatta tasjuda tahta al-arshi, mpaka likapiga sijida chini ya arshi. Fatastadhina, likataka ruhusa, fayudhana laha, na likapewa ruhusa. Likataka ruhusa, yani hutaka ruhusa kwa Mwenyezi Mungu, ruhusa ya kutoka tena. Limekutwa likapiga sijda, likamuomba Mwenyezi Mungu ruhusa ya kutoka tena. Asema wayushaku, ya kurubia, antasjuda, hili jua kwenda kupiga sijda, fala yuqbalu laha, lisikubaliwe. Watastadhin, kisha litake idhni, fala yu'dhanu laha, lisiruhusiwe. Wayuqalu laha, kusemwe kuambiwa jua. Yani itakwenda wakati mwingine lende likapige sijda. Mwenyezi Mungu alipe ruhusa kwa kutaka ruhusa jua, naomba ruhusa ya kutoka tena. Mwenyezi Mungu aliruhusu, ndipo likaanza safari yake. Usubuhi sisi twaliona tena latoka huko, litembee kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa manufaa yetu, lende likapige sijda. Hivi unavyoona matembezi yake, huenda likapiga sijda likapewa ruhusa likarudi tena, huenda likapiga sijda likapewa ruhusa. Lakini twaambiwa itakuja siku litaenda kupiga sijda, litake ruhusa lisipewe ruhusa, kisha kusemwe kuambiwa irji'i min haithu jiti, rudi kulingamana na ulivyokuja. Yani rudi kulingamana na ulivyokuja. Kwa hivyo hivyo ulivyotoka, umetoka mashariki ukaja zako magharibi. Sasa hakuna safari ya kurudi utoke kama kaida yako. Geuka sasa, utoke huku urudie huko. Subhanallah. Sasa hapa asema hapo ndipo jua litoke magharibi, kwa sababu hapo limekataliwa siku hiyo kuambiwa lisafiri litoke kama kawaida, likakanyagiwa, kaambiwa toka kulingamana na ulivyokuja. Na viumbe vyote viko kwenye utiifu wa kumtii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Viumbe vyote vyashika amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndiko ukaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ni mkwasi, ajitosha kwa sijida za viumbe vingi, hata akikosa sijida za wanadamu. Walillahi yasjudu man fi samawati wa man fil ard, humsujudia Mwenyezi Mungu waliomo mbinguni na waliomo ardhini, vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Ndugu zanguni, mawe yanasujudu, miti inasujudu, majani yanasujudu, mchanga unasujudu, majabali unasujudu, bahari inasujudu. Shekhe, viumbe vyote vinamsujudia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si muftaqirun, hahitaji sijida zetu.
Lao tutaata kumsujudia, kwa sababu hunyenyekewa na viumbe vingi. Kwa hivyo hapa jua likiambiwa toka kulingamana na ulivyokuja, litachomoka maghrib, kwa sababu lazima lifuate amri ya Allah tabaraka wa taala. Wanavyoni wanasemaje? Fami yaumaidhin, kutoka siku hiyo. Sasa toka siku hiyo hiyo siku ambao jua litatoka maghrib, ila yaumil qiyamati, mpaka siku ya kiyama, la yanfa'u nafsan imanuha, haitonufaisha nafsi imani yake. Lam takun amanat min qabl, haikuwa nafsi hiyo ni yenye kuamini kabla hapo. Kabla ya wapi? Kabla ya jua halijatoka maghrib, nafsi ya mwanadamu haikutosheka kuwa na imani. Au kasabat fi imaniha khaira, au kuchuma khairi kwa imani yake. Kwa maana alikaa katika dunia asitume ya khairi, akakaa katika dunia asiwe na imani ya kisawasawa. Elewa ndugu yangu katika imani, jua litakapokataliwa kurudi siku hiyo, lichomoke maghrib, milango ya toba huwa imefungwa kwa mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hijra pia huwa imesimama, hakuna tena cha kugura, kwa sababu Mtume asema haikatiki toba haikatiki mpaka hijra kugura kukatike, na kugura hakukatiki mpaka jua litoke maghrib. Jua likitoka maghrib, hata ukitubu wewe hukubaliwi toba yako. Hata ukitaka kujileta katika imani haikubaliki tena, kwa sababu kuanzia hapo mpaka kiyama ujue ya kwamba nafsi imani yake haitonufaisha, kwa sababu hakuamini kabla wala hakutuma kheri kabla ya hapo. Kwa hivyo watu wachukue nafasi ya kurudi kwa Mungu kabla ya jua halijatoka wapi? Maghrib. Na jua likitoka maghrib, nidhamu ya dunia ishaharibika, kama ambavyo tutaeleza mbele ya safari katika kumalizia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa katubainishia kwa mujibu wa tafsiri ya Mtume kwamba washamsu tajri limustaqarri laha, ni vile jua kwenda likapiga sijda, likarudi likatoka likapiga sijda, kisha litapiga sijda litake ruhusa, lisiruhusiwe, litoke magharib litwe mashrik, na hapo nidhamu ya dunia iwe tayari ishaharibika. Ndipo Mungu ishasema walqamara qaddarnahu manazila, na mwezi tukaupimia vipimo vyake na vituo vyake mpaka mwezi ukarudi kwenye asili yake ya zamani, kana mfano wa ule yani mfano wa ule ukarara wa mnazi mwembamba. Hapa kusudio lake ni kama anavyosema Sayyid Qutb katika tafsiri yake, asema walibadu yarauna alqamara, waja wanadamu wanauona mwezi, fi manazilihi tilka, katika vituo vyake, katika vipimo vyake hivyo. Vipi? Yuladu hilalan, huzaliwa ikiwa ni hilal. Mwezi unapoandama huwa ni hilal. Kwa nini huwa ni hilal? Kwa sababu huwa ni mwembamba, ndipo ukawa muandamo hauonekani na yoyote. Muandamo wa siku ya kwanza hauonekani na yoyote. Hapa tu sisi hatutaki kukubali, twaleta mizozo tu. Muandamo wa siku ya kwanza hauonekani na yoyote, waonao ni wengine, wengine wasiona. Ndipo pale likakubalika ya kwamba wale wanaouona muandamo wa siku ya kwanza itosheleze sisi tuwe tushauona, kwa sababu wale wenzetu Waislamu. Lakini kishindo bakarani bala, mwezi ikiwa tayari umetoka wa siku ya pili, ati huwa huonyeshana. Huonyeshana nini? Na kila mmoja aweza kuona. Usoonekane ni mwandamo wa kwanza. Hapa hatuwezi kuwakubalia nyinyi kwa sababu hamkusoma hapa, na hapa vinavyozungumza vitabu ndivyo vinavyotuzungumzia hivyo. Katu muandamo wa siku ya kwanza hauonekani, na ukisema umeuona, pengine uliuona ukope wako, kuona mwezi wa mwandamo. Si kuna mtu aliuona ukope kisha akawa huambia watu ameuona mwezi wa Ramadhani? Yeye akipeleka jito lake ule ukope mwemwangalia hapa, umefahamiana? Sasa yeye akawa huona kwamba kuwa muandamo, sasa akawa huipasua kifua, mwezi ule bwana, mwezi ule hamuoni tu.
Lakini kulikuwa na watu wa hikma, ilikuwa haikuelekea kuonekana ile mwandamo. Sasa ikawa kuna mmoja ameshtukia, akamwambia ngoja, akaenda akampapase, uko wapi mwezi? Ah, hauko tena. Kumbe ilikuwa ni ukope wake. Kwa hivyo nyinyi huona kope, hamuoni mwezi. Mwezi wa muandamo waonao ni wengine, wakatupa habari na sisi tukafanyaje? Tukafunga. Na hili twakubaliana. Tukukubaliana ni kwa kuwa sisi tumefunga kwa kukamilisha 30, lakini wengine wakafunga kwa kuwa mwezi ulionekana wasini. Ndivyo sivyo? Sivyo mlivyotangaziwa? Ndivyo. Nyinyi mlofunga Mombasa kwa mwezi wa siku wa tarehe 29 ulionekana, sijapinga wala msinielewe makosa. Alhamdulillah tumefunga pamoja, lakini sisi ni 30, nyinyi kwa 29. Tutaangalia mbele ya safari huko kutakuwaje, lakini Mungu tajalia tuwe pamoja. Lakini kama hakui pamoja atakuwa mambo ni yale yale. Lakini nawaambia mulofunga nyinyi mulitangaziwa kwamba kuwafungeni mwezi umeonekana wasini, ama mulifunga nyinyi kwa kuuona huo mwezi? Muliona jamani? Mumeona mnatuletea tabu bure, na ikawa kuanzia Shabani mpaka Ramadhani mpaka Idi, mpaka Idi la mfungo tatu, badala ya mtu hakumswalia Mtume mdomo wake ukawa unchize bahero tu mdomoni. Mswalie Mtume, nitaje Muhammad. Hulani bure, utukana bure, kishindo, na kumbe mumefunga hamukuona vile vile kama ambavyo tumefunga hatukuona. Sisi tulikamilisha, na kama hatukamilisha huandaa matokeo pahala popote, umeonekana tukafunga. Na nyinyi ni vile vile ulionekana wasini, mkaambia umeonekana mnafunga. Kwa hivyo mwafunga kwa kuonekana ni yale yale jamani. Ni uchia tabu bireshi. Wengine mmoja unishika anambia, Bahero mwanangu, mbwa kwechu manake na wachu kwechu wana tabu zao. Bahero mwanangu, sifungi paka ni uvone. Ambia keti uvone. Keti uvone, Mungu takuonyesha. Achi sifungi mwanangu paka ni uvone, manake nshere ilo nifanyie. Hii ni ibada. Na ibada halitaki istihzai zenu za kigunya wala za kibajuni. Msichie ubajuni katika nini? Katika dini ya Mungu. Ishikeni dini kama dini itakiwavyo. Lakini sote hufunga kwa kuonekana. Hatufungi kwa kuona. Muoni mwezi, muna wakati wa kuangalia mwezi nyinyi? Nyinyi muna wakati wa kuangalia chende. Wakati wa kuangalia chende munao. Na wakati jua latwa hivi sasa utaona kwamba kwa mtu utaka kunchia nchungumi. Salala. Lazima tuambie. Manake ni aibu. Kwanza mimi si niliwaambia miaka iliyopita ya kwamba sunna katika kufungua saumu nchende ngapi? Ha? Hamutaki kunena kwa sababu mwataka kufungua kwa robo robo. Ni mwataka kufungua adhani kwa robo robo, ndipo ikawa debe tatu kwa siku tatu neupe. Msikiti hauna tende. Zikiagizwa tena zikifika siku tatu msikiti mweupe. Msifanye namna hii. Suna nchende moja. Lakini mtu anaweza kupigia kelele kwamba kwa tumeletewa sisi bwana hizo chende, tumeletewa sisi. Hukunenea kwa mikono mume, hamkuletewa nyinyi. Letewa nyinyi mna chende, havo vaveletea chende ni siku valani waambia mbachwa kumbe nkula. Havo vaveletea chende nini? Ni valani ati. Inune na vaveletea chende huharibu dini. Sivyo munenavo. Sudia uharibu dini, mwende mbona chende yavo hula? Ini hamuna michende, ini wenyu ni kwayu. Sisi mahodari kwa kwayu shekhe, na wale mahodari kwa chende. Kwa hivyo kama ambavyo hutupakilia chende kwenye mameli wakatuletea, wapelekeni na vigumbi vya ukwayu jamanini, wachupe ana zawadi. Isiwe wao hutuletea hii neema, sisi tukawa huwalani. Nani anafunga kwa kuona mwezi? Tuweni wa kweli katika dini, tuwate ukaidi. Tayib. Hapa asemaje mwanachuoni wetu wa tafsiri katika kusema washamsu tajri limustaqarri laha, ni kule kupiga kwake sijida. Kisha akasema ya kwamba hilal hi tajri limustaqarri laha Ni kule kubadilika badilika, kwa kuwa mwezi hutoka ukiwa ni hilal, na ndipo pale tukasema hilal huwa hawezi kuuona mtu yoyote. Hilal hauonekani, huonekana na watu sehemu ikatosheleza sehemu nyingine kwa kuonekana kwa wengine. Kisha akasema, kisha huja ukageuka ukageuka ikawa Badr. Asema Sayyid Qutb, thumma yanmu lailatan ba'da laila, kisha hukuwa ule mwezi usiku baada ya usiku, hata yastadira badra, mpaka ukaja ukazunguka ukawa Badr. Angalia, umetokea hilal, kisha katika kutembea kwake ukatembea ukatembea ukawa Badr. Kisha sema thumma yakhudhu fi tanaqusi, kisha wachukua nafasi ya kupungua, hata yauda hilalan, mpaka ukarudi vile vile mwandamo. Ndipo ukaona hutoka ukakua ukakua ukakamilika, ukaanza kurudi ukurudi ukarudi kwenye asili yake. Kal urjuni alqadim. Akaeleza hivi hapa, wanavyuoni wakasema maneno mengi sana. Akasema kule kutoka kwake ni mwandamo mpaka kukamilika nusu mpaka kuwa kamili. Ni vile namna wewe mwanadamu unavyokuwa, huja ukawa mtoto mdogo ukakua kidogo kidogo mpaka ukawa rika lile la kisawasawa, kisha ukaanza upungufu, ukarudi tena ukarudi tena kwenye hali yako ya zamani ya utoto. Pale sisi tukawasema kwamba kwa fulani amepiswa, fulani amepiswa, amerudi kwenye hali ya utoto. Tumechukua dira za maisha yetu kubadilika kupitia kwa mwezi, kuandama kwake, kukua kwake, mpaka kurudi kwenye asili yake. Akasema Mwenyezi Mungu, faliqul isbah, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayepasua hii usubuhi kisha akaleta mwangaza. Wajaala leila sakana, akaufanya usiku ni wa kujipumzisha. Washamsa walqamara husbana, na mwezi na jua ni njia ya watu kujua hisabu. Na ni kweli hata katika suratu Ar-Rahman asema ile aya inayozungumza kuhusu masala washamsu walqamaru bihusban, kwa kuwa zote hizo zenda kwa hisabu. Kisha Mungu asema dhalika taqdirul azizil alim. Pia hapa kasema hayo ni makadirio ya Mwenyezi Mungu mshindi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mjuzi. Hii ni aya ya 96 katika suratu Al-An'am. Asema waqaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ndiyo faida tunaoipata, akaupimia akaukadiria vituo ili tu mupate kujua idadi ya miaka na idadi ya hisabu. Aya ya 5 katika suratu Al-Yunus. Ndipo pale katika suratu Al-Isra aya 12 tushaitafsiri hii aya kwa kusema waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, tumeufanya usiku na mchana ni ishara mbili za kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Famahauna ayatal layl, tukafuta ishara ya usiku. Waja'alna ayatan nahari mubsira, tukajalia ishara ya mchana kuwa ni mwangaza. Litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mutake fadhla zitokazo kwa Mola wenu. Walita'lamu adada sinina walhisab, na mujue idadi ya miaka na hisabu. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, Suratu Al-Isra. Tukimalizia aya za leo, Mwenyezi Mungu shasema la shamsu yambaghi laha an tudrika al-qamara, haiwi kwa jua an tudrika al-qamara, kwa kuwa kila moja huenda kwa nidhamu yake. Jua haliwezi kuchangulia litoke mara mbili kabla ya mwezi, wala mwezi uchangulie hivyo hivyo kabla ya jua. Kila moja inaenda kwa nidhamu ya hali ya juu. Ndipo Tabari katika tafsiri yake, sikiliza anavyosema, la shamsu yasluhu laha, jua halisilihi idrakul qamar, kwenda kupambana na kukusanyika na mwezi. Fayudhhiba dhauha, ikaondosha mwangaza wake, nurahu, nuru ya juu, nuru ya mwezi. Fatakuna alawqatu kulluha naharan, ili nyakati zote ziwe ni mchana. La laila fihi, ukosekane usiku, haiwezekani. Kila mmoja kwa nidhamu yake. Wala lailu sabiqu nahar, wala usiku kuuchangulia mchana. Wala lailu yasbiqu nahar hatta yudrikahu, mpaka ukenda ukaupata ukakusanyika. Fayudhhiba bidhiyaihi, ikaondosha mwangaza wake. Fatakuna alawqatu kulluha laylan, ili nyakati zote ziwe ni usiku, hakuna mtana. Wa kullun fi falakin yasbahun, Wa kullun, zote, minashamsi wal qamar, kutokamana na jua na mwezi, wanujumi, na nyota, taduru fi falaki samaa, huzunguka na kutembea katika anga hili, yani baina samai wal ardh, ziko kati zatembea, kama alivyosema Al-Hasan. Al-Hasan asemaje? Ashamsu wal qamaru, jua na mwezi, wanujumu, na nyota, fi falakin, ziko angani, baina samai wal ardhi, baina ya mbingu na ardhi, ghairi mulsiqatin, hazikushikana, bishaiin, na chochote, walau kanat mulsiqatan ma jarat, kama zingekuwa zimeshikana zisingeweza kutembea. Walgharadhu min alaya, kisha kasema lengo la hii aya, bayanu qudrati llahi fi tasyiri hadha alqaum, ni kubainisha uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kuiendesha dunia hii, binidhamin daqiqin, kwa nidhamu ya kina. Fashamsu laha madar, jua ina vituo vyake, walqamaru lahu madar, mwezi pia una vituo vyake, wa kullu kaukabin min alkawakibi lahu madar, kila nyota kati ya nyota zote zina kituo chake. La yatajawazuhu wala ya'du, hazikeuki mpaka, na ya'duhu bimaana moja, wala hazina upungufu wowote. Anaendelea kusema hatta yatiya alajalu, mpaka ajali ije, almaalumu, ajali ambayo inajulikana, bikharabi alalami, kwa kuchefuka dunia. Fayajmau Allahu baina shamsi walqamar, hapo Mwenyezi Mungu atalikusanya jua na mwezi kama alivyosema, wajumia shamsu walqamar, na jua na mwezi likusanywe. Qatada asema likullin haddun, kila moja lina mpaka wake, wa ilmun, na ina ujuzi wake, na ni jua na mwezi. Asema likullin haddun wa ilmun la ya'duhu wala yaksuru duna, haikeuki mipaka wala kupungua katika ile nidhamu, mpaka uje wakati wa kuharibika dunia. Mwenyezi Mungu alikusanye nidhamu ichefuke, kiama kisimame, watu waende katika hisabu wahesabiwe, mwenye kustahiki wema alipwe wema wake na mwenye kustahiki uovu alipwe uovu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo atuambia katika aya 37 mpaka 40 suratu Yasin, wa ayatu lahumul layl, na usiku ni ishara kwao, naslahu minhu nahar, tunauvua humo mchana, fa idha hum mudhlimun, mara wao wanakuwa gizani. Washamsu tajri limustaqarri laha, na jua linakwenda kwa kiwango chake ama kwa vituo vyake. Dhalika taqdiru lazizi lalim, hayo ni makadirio ya Mwenyezi Mungu mshindi, Mwenyezi Mungu ajuae. Walqamara qaddarnahu manazil, na mwezi tumeupimia vituo, hatta ada, mpaka ukarudi na mpaka ukawa kalurjuni lkadin, kama ule ukarara mkongwe ule wa zamani. Na ukarara ni maarufu, yani urudi kwenye hali yake uliokuwa. La shamsu yambaghi laha an tudrika alqamar, haiwi jua kuufikia mwezi, wala lailu sabiqu nahar, wala usiku kuchangulia mchana. Wa kullum fi falakin yasbahun, na zote zaogelea angani, kila moja kwa nidhamu yake. Biidhnillahi lkarim, kesho akipenda Mwenyezi Mungu tutaenda kwenye aya ya 41 kuendelea katika masala ya Nuhu kuingia kwenye jahazi yake, na yote yafungamana na alohai, hayafungamani na alokufa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikie kuelewa yaliyomo ndani ya Qur'an. Kama una swala uliza kwa tuliyozungumza. Naam.
Mbili bado maswali
Inaulizwa swala huko. Tulia.
swala mbili tunaziswali zingine hutokea kupata jua na mwezi.
Naam. Naam.
Sasa huwa na umri gani hutokea mpaka mwisho ikawa jua limeishia?
Naam. Yani akul, yani hapo ni katika ujuzi wa upande ule mwingine ambao siko huko. Lakini aliwahi hata Suleiman Mbarak Mad hafidhahullah ana kaseti kamili ya kuzungumza ile jarianu shamsi wal qamar mpaka kwenda kupambana kwake ikawa sababu ya kushikwa jua ama kushikwa mwezi. Hadha janibun ukhra inshallah alladhi la ilma li bihi.
Naam. Khalas, lakini sisi tutashika kwamba Mtume swalla sallam asema kushikwa jua na mwezi ni alama mbili katika alama za Mwenyezi Mungu. Hazishikwi kwa kuzaliwa mtu mfalme wala kwa kufa mfalme. Mkiona mabadiliko yoyote, kimbilieni katika msikiti muswali mpaka liachwe. Mafhumu? Mwingine mpatie huyu, mpatie yule mwanzo. Hawa ndio walikuja mwanzo katika darasa. Walhaqu liman sabaka. Mpatie huyu.
Mimi nina maswali matatu.
Naam.
La kwanza nauliza, Ramadhani watu wana hizi dua baada ya kuswali swala faradhi, kuna hizi dua za Ramadhani, Allahumma salli hizi, wanafanya dua zao.
Naam.
Hiyo je, ni sunna au ni nini?
Yani baada ya Ramadhani watu kuswali wana zile zile dua ambazo huwa wakizitoa jamaa kwa jamaa, ndivyo sivyo?
Ndio hivyo.
Suna ama si suna? Si suna. Sunna ni hizo hizo adhkar, kila mmoja azitaje kimwenyewe, kila mmoja amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kivyake, si kwa sauti moja wala si kwa mmoja kusema wengine wakaitikia. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, uongozo bora ni uongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri muhdathatuha, na hiyo ni katika muhdathatul umur ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha nayo. Naam,
Swali la pili nauliza hii nia, watu hutamka nia kwa kusema kama imamu anatamka nia nawaitu soma. Je, pia ni vipi nia?
hakuna masala ya imamu anuize na watu waitikie, ni katika hizo hizo bid'a ambazo hazikuthubutu suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mambo yote yenda kwa nia, innamal a'malu, kisha waniyatu mahalluha alqalbu, nia pahala pake ni moyoni. Watalaffudhu binniya bid'a, kuitemka nia ni bid'a, si suna, na haikupokewa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kunuia katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kunuia kwa kutemka wala kutemza watu, lakini ilikuwa akiilaza nia, ndipo ikapita ya kwamba asoilaza nia ya kufunga kesho huwa hana saumu. Ni kwa kuwa kila siku uilaze ile nia, juu ya kuwa baadhi aimmatil madhahib wanasema ya kwamba Ramadhani ikiingia siku ya kwanza, ile nia pia hutosheleza kwamba kuwa nia yako nkufunga mwezi mzima, lakini kila siku ukiijadidisha kwamba kwa kesho pia nafunga, kesho pia nafunga, jambo umelipitisha kwenye moyo wako, hakuna ubaya wote. Lakini kule kwetu iwe mtu huenda kugonga mlango, haya tokeni, twataka kuwanuiza na weitu tena watu waitikie saumu ghadi anadai hapa, au baada imamu, baada salati al-isha au baada salati tarawih, aanze kusema na huku watu wanaitikia. Hiyo ni muhdathatul umur, ni katika uzushi wa mambo. Wallahu aalam. Ngoja intadhir, afwan, uliza Sheikh.
Salamu alaikum. Nina swali moja.
Naam,
Swali langu ni kuwa umesema kuwa Suratul Yasin
naam,
haifai kusomewa maiti.
haifai kusoma maiti.
Je, kuna sura ambayo ama aya ambayo inafaa kusomewa maiti?
Ikiwa suratu Yasin haifai kusomewa maiti, je, kuna sura nyingine ama aya yafaa kusomewa maiti? Hakuna na sura nyingine wala na aya nyingine ifaa kusomewa maiti. Bali
Swali linakuja.
kwanza hutaki lifaalo kusomewa maiti?
Sasa nishaelewa.
Twende.
Swali linakuja linasema kwamba Suratul Yasin wengine wanasema ni qalbul Qur'an.
Naam.
Je, ni vipi kuwa Suratul Yasin ni qalbul Qur'an?
Sijui mvipi, kwa sababu ni hadithun la sanada lahu, hadithun dhaif, haikutajwa katika kutubul mu'tamada, katika kutubu sunna. Mwenye Mukhtasar Ibn Kathir kazisalsil hizi ya hadithi zote ambazo zote hazikusihi kwa sababu zagongana na taalimi aliyoileta Mtume sallallahu alaihi wasallam Kuanzia mtu uko katika sakaratul mauti mpaka kukata roho kwake, zapingana kabisa. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mpatie huyu, mpatie huyu.
Swali langu nilikuwa nauliza ya kwamba katika hii hadithi iqra'u mautakum surat al-Yasin. Sasa katika hii hadithi, kwa sababu katika hadithi tunavyojua mpaka turejee kwa wanazuoni, tusitegemee tu lugha peke yake. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua kwamba katika hadithi hii wanazuoni wametafsiri vipi, kwa sababu tukifuata sana lugha tunaweza kwenda kupotea. Ni lazima turejee kwa wanazuoni wametafsiri vipi.
Naam.
Sasa nilikuwa nataka pengine kuna kitabu unaweza nijulisha niende nikasome hiyo kitabu ndo nijue zaidi.
Ahkamul Janaiz ya Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Majmuu Sharh al-Muhadhab lilimami Nawawi. Imamu Nawawi ni katika kibarul ulama, asema mautakum hutafsiriwa ambaye uko katika sakaratul maut, si walokufa. Ndipo ameiunganisha na hadithi iliyoswihi Mtume alivyosema, laqinu mautakum la ilaha illallah. Walakinini, huwezi kusema walakinini maiti zenu, kwa sababu maiti huwezi kumlakin na yeye akatemka. Kumlakini mtu ni wewe useme mwingine akufuate. Ni pale unapomwambia mtu katika sakaratul maut, sema la ilaha illallah, ili na yeye aseme. Kwa hivyo Imamu Nawawi katafsiri mautakum ni ule alohai uko katika sakaratul maut, la ilaha illallah. Kisha akasema kwa sababu ya natija, man kana akhira kalamihi la ilaha illallah, yule ambaye mwisho wa neno lake la ilaha illallah, dakhala aljanna, ataingia peponi. Isisihi masala ya Yasini wala isisihi kwamba kwa kusomewa maiti. Imamu Nawawi kibarul ulama. Sawa?
Sawa, lakini sasa hiyo kitabu kidogo, hebu itaje tena ndo nisikie nione.
Ipi?
Hiyo kitabu uliotaja.
Vipi? Ahkamul Janaiz li Muhammad Nasiruddin al-Albani.
Ahkamu al-Janaiz.
Pia zurudia kwenye Majmuu Sharhul Muhadhab lilimami Nawawi. Mpe huyu, mpe huyu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sasa tumesema kwamba mchana ni mchana kutafuta na usiku ni mapumziko.
Naam.
Katika usiku ni mwizi pengine. Je, pengine wewe unaingia kazi ya usiku utakuwa mwizi yani?
Ni mfano, lakini nasema ya kwamba al-aslu, wajua kila kitu katika masala hurudi kwenye asli. Asli katika kutafuta riziki ni mtana. La usiku huenda ukakesha, pengine wewe umeingia shifti za usiku kwenye kazi ya halal. Tunasema si asili, lakini limesimama halina budi, ni kitu nadhira hiyo. Lakini asili hasa ni nini? Ni kutafuta kazi, ni kufanywa mchana. Kama uhai na kifo, yote tunao sisi. Sisi twahuika na hivyo hivyo tumefanyeje? Tunakufa. Lakini sisi tunaambiwa asili si uhai, asili ni kifo. Mwingine asiyekuwa yeye.
Ustadhi, tumesema kwamba hii aya shamsi tajri mustaqarru laha, hii aya inazungumza kwamba washamsi tajri mustaqarru laha.
Naam. Naam. Fikiria suala tunaelimishana. Mimi najua kwa nini nafanya hivi. Kwa sababu hii darasa tuelimishana, ndio? Na twajua watakao kuelimishana kina nani. Kwa hivyo wewe mwenye kushika mic, chukua direction kutoka kwangu. Tumefahamiana? Chukua direction kutoka kwangu. Uliza baba.
Aya nasema ni aya inasema washamsi tajri mustaqarru laha, kwamba jua linapata nidhamu ya kutoka kwa Allah, kwamba linakwenda linasujudu, na siku ile litakaporudi nidhamu itakuwa ni kwamba hakuna kurudi kupata idhini ya kurudi tena kuanza kama upande wa mashariki. Je, itarudi siku hiyo hiyo, hakutakuwa usiku tena?
Tunasema Allahu alam, sisi tunashika alivyotafsiri Mtume. Mtume atuambia huenda kupiga sijda, tusituamini huenda kupiga sijda, Likapewa amri likatoka, likatoka, likapiga sijda likatoka, mpaka litakapokataliwa. Imani zetu zisimame hapo. Ama namna nasema unaweza kustafidi kwa elimu za upande mwingine, alaysa kadhalik, ambao sinayo mimi. Mwingine wenye kutaka taalimi, wengine wenye kutaka taalimi waulize. Wewe usibabaike, hata kuna mtu mwingine aweza kunyosha mkono maiki isiende kwake. Ana arif limadha amalu hadha, najua kwa nini nafanya hivi. Tunataka watu wa taalimu, hatutaki watu wabishi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa nauliza hii kurudia Yasini, salamu qaula min rabbihim mara saba, ila.
Niliwahi kusema hiyo kwamba watu huisoma Yasin wakifika kwenye salamun qaula wakarudia mara tatu au mara saba. Ule alonena kwamba kwa Bahero ana chuki na suratu Yasin akasema Mtume si alikuwa akiomba, na katika kuomba kwake pengine akakariri mara tatu, mara nne, mara tano. Ni alikuwa akiomba, ushasema nkuomba ndua, na dua wewe unaambiwa ikariri, irudie mara mbili mara tatu, ni kuthibitisha shauku ya kutaka ujibishwe yale maombi. Lakini kitu tupe dalili kutoka mwanzo, mbona hukusema mara mbili mbili mpaka salamu qaula min rabbir rahim? Mimi kwake nilitaka atoe dalili tu, kwa sababu anaitutafsiria Qur'ani hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, washamsu tajri limustaqarri laha. Mimi badala ya kumuita Mr. Shebe kuja kukaa hapa, nimeitoa hadithi kwa sababu kule si kwangu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, sisi tuamini Mtume alivyotutafsiria, ndivyo sivyo? Na hapo mwambieni ambaye kwamba kuwa hebu tupe hadithi inaosema hapa ni kukariri mara tatu. Hakuna kabisa, ni katika bid'a hiyo na si katika tulivyofundishwa na Mtume. Ukianza anza picha tu moja kwa moja. Tumefahamiana sana? Naam. Akhar. Basi jamani, Yasini enda hiyo. Naam. Haya, hakuna tena swala. Nafikiri pengine kwenye aya za kesho, kila aya zikija zitazusha maswala, na kila kuiuliza kuna wengine watachachukiwa na mambo kupitia kwa kuuliza. Manake mtu huweza kuuliza ikawa hujiulizia yeye na akaulizia wengine. Tunataka kujibu maswala kisampulie. Kuuliza kwamba kuwa ni ubishi, hatutaki mvurugo hapa. Tumefahamiana? Hatutaki mvurugo. Tunataka darasa tulipeleke maridadi kabisa, mpaka ule kijana cha watamu akizisikia hizi kaseti ane kwamba kwa sasa mmeelimika, mimi niliko sijui suratu Yasin na nataka awe hivi. Na la kama sivyo, kuanzia nilivyotoa yeye atoe kaseti ya kuweka mambo ndivyo, au sivyo? Asikusema kwamba Bahero ana chuki na suratu Yasin. Angalia, hata hajui kuipa maudhui. Maudhui, nataka kuzungumza jambo gani, niipe unwani gani? Angeliuliza watu akamwambia, hapa toa unwani kadhaa. Hebu lisikie kutoka Mungu aumbe ulimwengu kwamba kwa kuna unwani fulani una chuki na suratu Yasin. Bahero hajibu kidalili, hujibu kichuki. Sijibu kichuki, dalili ni kali, na dalili zikitoka huwa zikitinda watu maskini. Na ndivyo desturi ya mgonjwa. Mgonjwa mpaka utibike, mpaka uhimili maumivu. Usipohimili sindano wewe utatibika? Huwezi kutibika, utaenda na ugonjwa wako. Kwa hivyo lazima watu wahimili dozi hizi shekhe, ule, kwa sababu ni uchungu kabisa. Baada dhalika, wallahi malaria zote, typhoid zote hizi za Yasini zitaondoka. Tumeelewana? Tusimame hapa inshallah. Nafikiri kuna kaseti ile ya aya ya kwanza mpaka 12, aya ya 13 suratu Yasin mpaka ya 31, zikibaki za jana na hizi nafikiri ziko tayari. Mimi nitakavyo, nataka uchukue kwa faida, kwa sababu kuna watu wanavyoielewa hii sura sivyo, na wanavyochangaza hutuchangazia sivyo. Na kuna watu hivi sasa, wewe ukisema kwamba kwa Bahero amesema hivi, ataweka pamba. Kwa nini? Kwa mashikio yake, kwa sababu ya utukivu wake na chuki zake. Tumefahamiana? Lakini ukienda ukampatia hii kaseti, Yeye kama haisikilizi mwingine ataisikiliza, kuna mwingine ataifahamu, na yeye iko siku Mungu atampa taufiki, kwa sababu alhamdulillah hapa mimi ndugu zanguni, kabla ya kutia dua, naona sura ambazo ilikuwa mimi nikitajwa wao wakipiga astaghfirullah hapa, sina haja ya kushiria wallahi la, lakini wakaona kwamba kwa makosa tunayofanya, maanake walikuwa hupiga vita bila hawajanisikia. Walipokuja wakasikiza wakasikiza wakafuatilia, wakaona kwamba kuwa hakuna matata, Kenya yetu haina matata, nyinyi ndio muna matata. Kwa hivyo makinika, makinika, tutakutibu na utapata matibabu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe matibabu ya khair inshallah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk.